Bana, hapa ni Chamazi, nje ya uwanja wa Azam Complex, na kama unavyoona ni vibe la mashabiki wa Young Africans, moja ya matawi ambayo wamejitokeza hapa na mapema kabisa kabla ya mchezo kuanza, wako hapa kwa ajili ya kukiamsha na kuingia ndani kutafuta nafasi kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mwenyeji ni Young Africans, mgeni akiwa ni Namungo Southern Killer kutokea kule kusini mwa Tanzania. Njoo tuzungumze nao kusikia wanachokifanya, sio mwisho hiki ambacho nakuletea, lakini nataka pia kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanakifanya mmoja badala ya mwingine. Karibu sana. Njoo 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 tuzungumze nao wote kwa umoja. Kwa umoja. Kwema.
Aina baba safi kama kawaida.
Kama kawa. Heri. Wao mnachokifanya hapa mapema sana nje ya dimba la Azam Complex.
Heri kabisa.
Matumaini yenu ni yapi?
Si matumaini yetu ni kushinda tu, hakuna kingine wewe.
Kushinda.
Ni kushinda tu.
Hamna goli ngapi?
Hapo lazima afe goli 5.
Hapo goli 5.
Goli 5 lazima.
Namungo hapo goli 5.
Namungo anakufa goli 5. Mimi mwenyewe mwela kabisa, natokea huko kwa Namungo Ruangwa, lakini kwa leo watanisamee.
Unawasaliti watu wa nyumbani.
Watanisamee tu kwa leo. Kwa kipigo nachopata leo watakisamee tu.
Sawa sawa.
Watatuia radhi.
Sawa sawa. Basi tamaliza. Njoo njoo tuzungumze na kina mama. Oi oi oi. Namna hiyo. Sawa. Bwana mkuu, njoo tuwajenge hapa ndugu yangu. Kama kawa lakini.
Shwari, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Heri.
Kheri kabisa, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu pia.
Wapi? Miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa uwanjani na vibe kubwa, hamasa ya kutosha ni nyie. Kwanza tawi la wapi?
Hii labda ni kitu kimoja, sio kusema tawi moja hapo. Sasa hivi kwa upande wa Yanga tuna kanda tano. Sawa eh? Tunasema tuna Temeke, tuna Ilala, tuna Kinondoni, tuna pande ya kaskazini na pande ya kusini. Kwa hiyo hii ni umoja wa Temeke.
Umoja wa Temeke.
Temeke maana yake matawi yote ya Temeke ambao wamechukua watu wa hamasa, watu wa vibe, watu wa Yanga wenyewe damdamu, ndio hii.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Matumaini yenu ni yapi kuelekea mchezo wa leo ligi?
Matumaini yetu kila anatokea mbele anachinjwa, awe mjusi awe kunguru hapa anapotea.
Mnapita naye.
Tunapita na hiyo nani tu mzee baba.
Okay, sawa.
Yeah.
Hamna goli ngapi?
Blaza, hiyo siri ya kambi, lakini nakwambia jamaa anapotea. Sikafanya kakaza, lakini atalegeza.
Okay.
Anapigwa hapa.
Sawa. Sana.
Asante sana.
Nataka kuzungumza na kina mama hawa. Zungumza nao.
Hakuna shida.
Wanikimbia, wanikimbia. Sogea, ndio zungumza na kina mama. Mama kwema.
Kwema za leo.
Salama kheri.
Heri.
Bwana, ni nadra sana kuona kina mama mkiwa kwenye amshamsha kama hii. Yote haya ni mapenzi na mpira. Mnauona ushindi wa namna gani leo?
Tunaona ushindi mkubwa sana.
Okay, ushindi mkubwa. Wa goli ngapi hivi?
Yaani tumewakosa 5 tukiwakosa 3.
Mbona wote mnasema 5, wenyewe mmeziona wapi?
Hamna, hiyo ndio ina kawaida yetu wananchi.
Kwa kawaida yenyewe kupiga mshindo wa 5 5.
Yaani sema ushindi wetu 5-5. Mtandao wetu unasoma.
Mtandao unasoma. 5G.
5G.
Sawa. Temeke mmepaachaje huko?
Yaani Temeke kupo vizuri, tunashukuru. Na kama unavyotuona wana Temeke tupo kwa nguvu zote kwa kuipambania timu yetu.
Sawa sawa. Bana, hongera sana.
Haya, asante.
Mimi sijamaliza lakini kina mama kwema?
Kwema, vipi hali?
Kheri.
Kheri.
Salama kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Nataka kusikia kutoka kwako. Ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona kiwanjani akifanya vizuri kwako itakuwa burudani sana?
Maxi.
Max Nzengeli.
Aha. Hao ndani kutajia wote. Wengi wengi.
Max tu ametosha.
Sio Maxi tu inatosha.
Basi nitajie watano.
Watano. Yao Yao, Aziki, Mzize, Msonda sio washafika.
Au wanne, Musonda wanne, bado mmoja.
Mudathir.
Mudathir Yahya basi. Au akiperform kwako burudani.
Burudani.
Okay.
Japo timu nzima tunaiamini.
Timu nzima?
Tunaiamini.
Sawa. Bado hongera.
Asante.
Mama katikati anafanya hivi akimaanisha nini 5?
5. 5G.
Okay. Sasa mimi naomba niwaulize, huko nyumbani tumepachaje?
Yanga bingwa.
Yanga?
Bingwa.
Kwa nyumbani hatupajibu.
Yanga bingwa. Na lingine?
Yanga?
Bingwa.
Kacheza mechi mbili mpaka save za ligi.
Yanga bingwa.
Hii mechi ya tatu.
Yanga bingwa.
Okay. Unbeaten au?
Yanga bingwa.
Okay. Baada ya mechi ngapi?
Yanga bingwa. Imeisha hiyo.
Njoo njoo tuzungumze. Nashukuru sana kina mama. Nashukuru sana. Bwana mjomba kwema?
Fresh vipi?
Bana, hii amshamsha mlioileta hapa ni kubwa sana. Nimeambiwa huu ni umoja wa Temeke.
Ndio, huu umoja wa Temeke. Tunakuja kuamshamsha timu yetu wakati inafanya vizuri muda wote. Nje na ndani.
Nje na ndani. Kwa ile vibe sio la nje tu.
Ile lote la ndani kote kote sisi tunapiga tu.
Alafu mmekuja kwa pamoja wote na usafiri wenu nini?
Tumekuja na gari yetu.
Okay.
Sasa unakujaje na daladala kwenye timu kubwa kama hii? Timu kubwa kama hii.
Ndio nimeelewa. Sasa kwa lazima mje kwa umoja.
Tunakuja kwa umoja, tunajaza uwanja huo. Kwanza uwanja wa Azam inabidi watuuzie tu.
Wauzie Yanga.
Watuuzie tu kwa sababu ni uwanja wetu.
Shingapi muuzie? Ndio mambo wewe chague sasa. Azam wauzie shingapi?
Sisi Azam kama baba yao tu. Hata kituuzia 500,000 inatosha tu.
Sasa uwanja 500,000. Simu hiyo.
Kwa sababu subiri kwanza, subiri. Hana manufaa. Hana manufaa. Sisi tunawakilisha nchi. Tunabonda mtu nje, Jumamosi tunakuja kumalizia hapo.
Mnambonda na
kama yani yoyote anokuja mbele sisi tunachinja tu.
Kwa kwani mnawakilisha nchi muuzie 500,000 uwanja.
Tunataka 500,000 tu. Au nyingi? Wanataka nipunguze?
Punguza.
200,000.
Hela kodi.
Hela kodi tu mwanangu, kwa sababu wanazingua. Hawana manufaa. Kweli tuchukue sisi wenye manufaa tuchezee uwanja wetu fresh. Lakini sio vunji moyo kwanza. Niwaombee Azam msimu ujao wajipange. Wasifanye usajili wa miemko kama makolo. Wanasajili majeruhi alafu wanasema oh, yule tumeuziwa bomu, sio bomu. Juzi juzi tu tumeona kipao yule Mwarabu yule. Sasa mimi najiuliza yule naye alipitia kwa wale bodaboda wa Chamazi? Kwa bodaboda wa Chamazi, maana sielewi. Goli huku na Mbagala kafungwa.
Okay.
Anadaka panzi.
Mimi sijui.
Hapo wanamtambulisha kwa manjonjo, tunamleta Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu wapi? Yule alikuwa anauza kahawa yule na kashada. Wametishika na rangi. Wameanza kumleta wa kwanza. Goli huku na Chalinze, goli. Oh, wamempima wasema wana majeruhi, kumbe sio majeruhi, wameenda kumchukua mtoto wa academy wakamrudisha. Wameenda kumchukua mwingine huku na Mbagala. Sema nini? Mchezo wa Namungo hauwagi rahisi.
Mchezo mgumu.
Mchezo mgumu, lakini kwa timu yangu ilivyokuwa vizuri, anakufa tu.
Ngapi?
Yaani hata tano.
Tano.
Hata ficha tu.
Bana ngoja mzee njoo. Samahani kidogo, njooni hapa, mnisaidie kitu kimoja. Mimi nimeuliza watu wengi sana kuhusu ushindi mtakaopata. Mbona mnasema tano? Nyinyi mmeziona wapi?
Na hapo hapo nataka nikuulize, nguzo za Uislamu zipo ngapi?
Ziko tano.
Tano. Usiseme kwa kutegemea na msikiti. Nguzo za Uislamu ni tano. Tano.
Sasa hapo hakujibu mtu ambaye ni Muislamu.
Nani sasa mjibu? Gamondi si alivyokuja, Nabi alikuwa Muislamu tukamleta Gamondi. Gamondi, Uislamu unaujua vizuri, mimi siujui, lakini nitaonyesha kwa vitendo. Timu ya kwanza tano. Tano, akasema kweli kweli mwanangu Uislamu na ni mwendo wa tano tano, tunakimbiza dini ya Uislamu tu mwanangu.
Kwanza nataka nimuulize hivi, leo juma ngapi?
Jumatano leo.
Leo Jumatano. Unakumbuka kuna timu tulicheza nayo Jumatano, unakumbuka timu gani kama unaibu nikumbushe?
Kwa haraka haraka mimi nikumbushe, nisaidie.
Nimekupa kazi unikumbushe timu gani tulicheza nayo Jumatano?
Mimi nisaidie, mimi naomba kusaidiwa, nimesahau.
Mkumbushe babu amesahau.
Nishasahau, naomba kusaidiwa.
KMC tulicheza nayo Juma ngapi? Juma ngapi? Jumatano eh? Jumatano ilikuwa tarehe ngapi?
5.
Tarehe 5. Alianza kufunga goli alikuwa namba ngapi mgongoni?
Namba 5.
Namba 5. Waliofunga wangapi?
Watano.
Na leo
Bana vitu vya muhimu hivi.
Hiyo password hiyo imeisha hiyo.
Vitu vya muhimu sana hivyo.
Hiyo imeenda.
hiyo tulia nayo hiyo. Jumatano
Rudia tena, nipe kwanza taratibu.
tarehe 5 Jumatano
Iliyopita sasa.
Twende.
aliyefunga kavaa jezi namba 5 mgongoni. Aliyefungua dimba huyo ana jezi namba 5 mgongoni. Waliofunga wangapi? Watano.
Jumla magoli
Matano.
Mpaka useme.
Na leo huyu, leo Juma ngapi leo?
Leo Jumatano.
Leo Jumatano. Aombe Mungu asianze kufunga mgongoni aliyevaa jezi namba 7.
Azitafika 7.
Anakula 7.
Imeisha hiyo.
Kwa akianza Max zinafika 7.
Inafika 7.
Wewe unauliza majibu.
Aombe, aombe, aombe Mungu. Aombe Mungu labda akafunge Diarra namba 1 ndo apafungwe 1.
Sasa Diarra atawafungaje huko?
Anaweza akapiga likaenda likajaa tu kwa ili kunusurika tu.
Haikaja.
Lakini akipigwa na hawa chupu chupu aombe labda Job arudi, nani arudie tena huu
Labda nini Ibrahim Bacca anavaa jezi namba 2.
namba 2 apate 2, lakini
Labda
Ngoja ikitokea kaanza Aziz Ki mwenye jezi namba 10.
Ai ai ai, ndo hizo hizo. Ndo hizo hizo. Ndo hizo hizo.
Kwani wewe mbona unauliza majibu?
Yaani ndo hizo hizo. Leo Jumatano.
Bado hujasema.
Siku mbaya hii kapangiwa, sio mzuri kwake. Siku mbaya hii sio mzuri kwake.
Namungo.
Namungo amekwisha.
Ameisha.
Okay, sawa.
Amekwisha. Kwa sababu
Tunakaribia.
Bendera yetu umelifunga lakini.
ai bendera kidogo sisi tuko tushamshamsha hapa. Kwa vile umeniita hapa au lipepe.
Napepea tu.
Alafu anaanza akaingia uoga.
Mimi nitakusaidia kulikunja.
Anaweza akaingia uoga unajua
Hebu
Wewe walete
bwana.
likunjue, likunjue.
Anaweza akaingia uoga bwana.
ulikunjua hilo
Wewe uliona hili bwana.
mpira, wewe lipepee.
Likunjue.
Kumbe linafunguliwa hivi kwa utaratibu kabisa.
Hili lali linatulizwa alafu
maalumu. Kushoto kwenda kulia.
Kushoto kwenda
Kulia.
ona bwana. Yaani hili ndio.
Hapo ipoje? Ipoje?
Hapo safi.
Hapo safi.
Ona?
Haipo hiyo.
Yani sikia.
Yaani haiwezi kupoa hili.
Yani kuanzia leo
Na vibe uliona hapa ili, uliona hapa vibe hili.
hilo dogo hilo.
Hilo dogo.
Umo lenyewe ndani.
Umo ndani umo. Ndo vibe lipo ndani huko.